E bwana, wanasema mambo ni mengi, muda ni mchache, eh? Vitu ambavyo wanavipenda Tanzania kimojawapo ni umbea. Unamjua yule Malaika Cute. Malaika Cute ni mwana aliyekuwa mke wa Ricardo Momo ambaye ni kaka yake Diamondplatnumz. Ricardo Momo sasa hivi ni mmoja kati ya watangazaji maarufu sana katika upande wa michezo hapa nchini Tanzania. Siku kadhaa nyuma mwenyewe alikiri kupitia media ya Wasafi ambayo anaifanyia kazi kwenye kipindi cha Mashamsham kwamba ni kweli ameachana na mke wake, amempa talaka. Amempa talaka, okay. Sasa kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye upande wa WCB. Kama tunavyojua Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao kitu chochote ambacho kinatokea kwa upande ule basi ni mtu ambaye lazima akisemee. Juma Lokole na Babalevo ndo watu ambao mashuhuri sana katika nyanja hizi kuvisemea vitu hivyo. Hata waandishi wa habari sometimes huwa wanawafuata wao kuwauliza kunani endapo kuna kitu kikitokea. Hivyo basi baada ya sekeseke la Ricardo Momo na mke wake au alikuwa mke wake kuachana, maneno yamekuwa ni mengi sasa. Kwa hiyo Malaika Cute ambaye ndo mke sasa, ambaye alikuwa ni mke wa Ricardo Momo ameamua kumtolea uvivu Juma Lokole kwa mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo amemposti, na ni posti ambayo imeandikwa temporary post ambayo haitokaa muda mrefu, ila ni kuna kichambo amempa cha kutosha. So mimi kupitia Lokoma Trending hapa nitaenda kukujuza ni kipi ambacho Malaika Cute amekiandika. Kaandika hivi: binadamu wote ni sawa, tofauti yetu inakuja tu pale kwenye uhalisia wetu. Mimi nina mapungufu mengi tu kama binadamu, maana alokamilika ni Mungu peke yake, lakini unatokea unaniandama kila ukiamka, ni mimi, chuki ulionao wewe ni ya nini? Na ukiulizwa tunagombania nini, unalo la kujibu? Mimi nitabaki kuwa mimi hata ufanye nini, huwezi nishusha, na unalotaka pia halitokuwa, kwa maana mpaka hapa ni Mungu tu. Uchawa una mwisho, na uchawa ufanye kama wengine. Unaweza msifia bosi wako bila kuponda wengine, na kuangalia nikisema nikuwazie nashindwa, maana hata sikuelewi una jinsia gani, ya kike au ya kiume. Maana ni uhalisia, maana kiuhalisia ni mwanaume, lakini maisha yako, ongea yako, kila kitu chako ni dada si kitu. Utahangaika sana na mimi kashindwa bosi wako utakuwa wewe mbwa usiokuwa na geti, niache na sina muda na shobo zako. Unasujudia binadamu wenzio, hata Mungu humuogopi. Una yako kibao unaweza kuyasema kwa peji yako kila siku, na watu mbona ya shoga yako anayo mengi tena machafu na ya kusikitisha, au kwa sababu ni bosi wako? Basi mwambie bosi wako aongeze dau, maana unajitahidi. Then akamalizia hashtag temporary post. Na kwenye comment hapa Babalevo tukaona amecomment emoji za kucheka. Yes, Babalevo huwaga anapenda hivi vitu, especially Juma Lokole akiwa yamemfika kama hivi. So ni hayo ambayo Malaika Cute leo ameamua kumtolea uvivu Juma Lokole, na akaandika hichi ambacho nimekusomea hapa mtazamaji wa Lokoma TV. So na mengine mengi ambayo atakuwa anajiri katika pande hizi mbili, mimi nitaendelea kukujuza hapa kupitia Lokoma Trending. Mimi naitwa Skala Mlaki, endelea kuchill nasi kupitia mitandao ya kijamii. Instagram unapatikana kama Lokoma TV underscore, na bila kusahau YouTube unapatikana kama Lokoma TV. Endelea kusubscribe, bila kusahau kushare, kulike na kucomment. Until next time, bye bye.